Bwana, caption ya Marioo ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram, hapo alikuwa akimsifia sana Aslay kwamba akitoka Diamond Platnumz Simba basi yeye ndo anastahili kupewa ufalme, lakini mashabiki walinukuu vibaya. Nadhani hiyo caption uliona eh?
Ni kweli hiyo caption nimeiona, Marioo aliyoandika kuhusiana na Aslay. Lakini yaliyozungumzwa yana ukweli ndani yake, kwa sababu ukimcheki Aslay usanii wake ni wa tofauti. Aslay mimi mwenyewe binafsi namkubali sana katika wasanii ninaowakubali Tanzania. Aslay namkubali na namuelewa sana. Aslay mziki anaujua, lakini pia kuachana na kujua kwa Aslay mziki, Aslay ni mwandishi wa mziki ambao ukiusikiliza nyimbo unawaza kwamba huyu mtoto kwa umri wake na alichokiandika mbona ni vitu viwili tofauti. Aslay anaandika vitu vyenye future kubwa sana. Aslay anaandika vitu vikubwa sana ambavyo ukivifikiria huwezi kuzani kama kweli angeweza kuandika vitu kama vile. Kwa hiyo msanii kama Aslay kuonekana kwa wasanii wenzake. Unajua tukienda mbele na kurudi nyuma, Marioo ni msanii mkubwa sana kwa hapa Tanzania sasa na nje ya mipaka ya Tanzania. Marioo ni msanii mkubwa na Marioo mimi mwenyewe namheshimu, ni msanii ambaye anajua mziki, anauelewa na anaujua vizuri. Marioo ni msanii ambaye tokea Diamond Platnumz anaanza mziki, hata siku moja Diamond hajawahi kumsema msanii kwamba anajua, lakini aliweza kuthubutu kutamka kwamba Marioo ni fundi, Marioo anajua. Kwa hiyo msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anakubali kwamba Marioo anajua. Mimi nami nina vigezo gani vya kukataa? Marioo ni kweli anajua. Marioo ni mziki anauelewa. Sasa Marioo pale alipo sisi tunamuona kwamba mziki anauelewa, lakini yeye mwenyewe pia anaona kwamba Aslay ni mkali wake. Aslay ni mkubwa zaidi kuliko yeye. Sasa hapo ndo unapoona tofauti ya Aslay. Aslay ni msanii ambaye anauelewa, anaujua mziki, ndio maana kipindi yuko Yamoto Band aling'ang'ana kufanya mziki yeye mwenyewe. Huenda kipindi kile watu wengi tulishindwa kuona kipaji cha Aslay wakati yuko Yamoto Band, kwa sababu walikuwa tayari wako wasanii zaidi ya wanne. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na kipaji chake mwenyewe. Malomboso, kulikuwa kuna Beka, kulikuwa kuna Enock Bella pamoja na yeye mwenyewe Aslay. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuona kipaji kilichoko pale ndani cha Aslay, tukashindwa kukiona. Lakini tokea Yamoto Band imekufa, kila msanii anafanya mziki wake mwenyewe binafsi. Tumeona Aslay maajabu aliyoyafanya kipindi kile cha mwanzo. Kila wiki, kila mwezi alikuwa anatoa ngoma na bado ngoma zika trending. Na tumeona jinsi alivyoitikisa hii Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, mpaka wasanii wakubwa wenyewe wenye miziki yao ilibidi watulie wasikilize huyu mtoto jinsi anavyokuja. Ndio ilikuja force. Tumeona nyimbo kama Natamba, ni nyimbo kali kali, nyimbo ambayo imetikisa dunia, nyimbo ambayo kwa kweli, nyimbo ambayo mimi mwenyewe pale nilianza kumpa heshima Aslay, mtu ambaye nimeona kwamba umuhimu wa Aslay katika Tanzania yetu. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Usitie Doa, alioimba na mama yake yule Khadija Kopa. Ninapomzungumzia mama yake sina maana ni mama yake mzazi, kwa sababu yule ni kama mama yake tu, ndio maana nazungumzia hivyo kumweka katika heshima yake mama. Alivyoimba na mama yake ni nyimbo kali ambayo nayo pia ina heshima ile, na mimi mwenyewe pia nimeikubali. Yani kwa hiyo ukizungumzia nyimbo za Aslay, kila nyimbo utakayoizungumzia msikilizaji mwenyewe akisikiliza anaona hapa mbona Aslay alifanya maajabu, hapa mbona Aslay aliua. Kwa hiyo ipo sababu ya Marioo kumkubali Aslay. Lile neno la Marioo kusema kwamba ukitoa Usimba na ukitoa Alikiba na Diamond Platnumz yeye ndio anafuata, mimi mwenyewe nalikubali. Ukimtoa Diamond Platnumz, ukimtoa na Alikiba safari hii wanamuziki waliobakia, Aslay ana uwezo mkubwa wa kuitikisa hii dunia. Hakuna cha Harmonize, hakuna cha Rayvanny, hakuna cha nani. Aslay ana uwezo mkubwa. Kama aliweza kutesa katika dunia hii ya mziki kipindi cha Diamond na Alikiba wako katika gemu na kina Darasa wako katika gemu, akatoa mangoma yake kila mwezi na mziki ukaiti na akakubalika na akapokelewa na akachukua mazawadi kibao katika miji ya watu kutokana na magoma yake. Aslay anaingia kwenye jukwaa, ana perform, mziki unapigwa, wa mashabiki wanaitika wao mwanzo mpaka mwisho. Aslay katulia tu na maiki anafanya kuitia mfukoni. Aslay Mashabiki wanapokea nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Bwana, hii ilikuwa ni pongezi kabisa. Na Aslay anaujua mziki, ameonyesha ni kiasi gani ana heshima na mziki, ni kiasi gani anajua kila anachokifanya. Kwa hiyo Marioo kusema kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wakiwa hawapo katika nchi yetu hii, huenda ikawa Aslay akafanya maajabu makubwa. Na kweli ni support Aslay amekosa, lakini support Aslay angepata support kubwa, huenda angefanya maajabu na tungeona matuzo mengi makubwa makubwa yakija katika Tanzania. Na wasanii kama wasanii, unajua kuna watu ambao unaweza ukakaa ukawaangalia ukajua kabisa huyu nikimpatia support anaweza kafika mbali. Sema mziki wa Tanzania ni mziki wa kichoyo, ni mziki wa kunyimana wenyewe kwa wenyewe. Mfano Alikiba, uwezo alionao, angekuwa ana uwezo wa kumshika Aslay mkono kwamba mdogo wangu, kipaji ulicho nacho, hebu tufanye hivi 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 ufike mbali na mziki wako. Aslay angekuwa yuko mbali safari hii. Aslay angekuwa na tunzo zake kubwa, maana Aslay mziki aliofanya hapo nyuma kila mtu alitambua. Mfano Diamond Platnumz na yeye pia ni msanii mkubwa, anajulikana na watu wengi. Angekuwa na uwezo wa kumchukua Aslay na kumwambia Aslay, tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi mdogo wangu, tunaweza tukafika mbali. Tokea Aslay ameanza kuimba mziki, sidhani kama kuna ngoma Aslay aliimba na msanii wa nje. Sijui kama ngoma hiyo ipo, labda kumbukumbu zangu zimeruka, lakini sijawahi kuona ngoma Aslay aliimba na msanii wa nje, tofauti na wasanii wa hapa hapa ndani. Na ngoma nyingi Aslay huwa anaimba yeye mwenyewe, lakini sasa ameonyesha ni ukubwa kiasi gani, na yote ni support. Kukosa support, unapokuwa na support, angeweza support yake ingeweza kumpiga hatua, kuweza kumrusha na kuweza kupata wasanii wakubwa nje ya nchi wakatia vitu vyao na mziki ukawa mkubwa. Kwa hiyo Marioo kusema swala kama hilo, mimi mwenyewe simpingi, mimi mwenyewe nasema kwamba Aslay anaujua mziki. Cha msingi tu mashabiki tuendelee kumsupport Aslay ili asiweze kufa kimziki. Ni msanii ambaye anaujua mziki vilivyo. Na pia nilisisikia hizi habari nyingi katika mtandaoni, katika kufuatilia kwamba watu wanajishirikisha katika ushirikina ili kuweza kumdondosha Aslay chini. Swala kama hili kwa mziki wetu wa Tanzania ni swala ambalo halifai. Unajua msanii unapokuwa msanii kama msanii, unatakiwa utumie nguvu zako mwenyewe binafsi. Lakini pia kama unatumia nguvu za kishirikina ni ruksa, lakini pia inachotakiwa hapo kuangalia sio kuweza kukesha kwa mganga, kuweza kumdondosha mwenzio, ni kitu ambacho hakifai. Mtu kama Aslay, mwana msanii mdogo, msanii ambaye maskini ndo kanapambana, kako peke yake kanapambana, alafu unaenda kukakeshea kwa mganga kwenda kumdondosha, ni vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe hapendi. Unachotakiwa wewe kama wewe kuonyesha umwamba wako, kuonyesha usanii wako kwa kukaa na Aslay, kwa kushiriki, kwa kutoa ngoma kali ambazo ngoma yako utakayotoa unaisikiliza na ngoma ambayo Aslay anatoa ya kwako iwe kali zaidi ili uweze kumfunika Aslay. Ndio tunachokitaka Tanzania. Tunataka ushindani wa kimziki, ushindani sio kwenda kukaa kuanza kulogana. Tunachotaka sisi ni ushindani. Tusije tukaona tu ushindani upo kwa Diamond na Alikiba tu. Kila siku Diamond na Alikiba, kila siku Diamond na Alikiba. Tokea mziki unaanza mpaka sasa hivi ni Diamond Alikiba, Diamond Alikiba, Diamond Alikiba. Vitu kama hivi na sisi mashabiki tushachoka. Imefikia wakati tunaingia katika YouTube, tunafungua mtu tunaingia katika YouTube, unaangalia unakuta hatimaye Diamond anamfunika Alikiba. Unashindwa hata kuangalia kwa sababu ni habari ambazo zipo kila siku. Ni habari ambazo kila siku zipo. Lakini utakavyokuta habari kwamba hatimaye Aslay anafukuza, anawakimbiza wasanii, utataka kuangalia kwa sababu ni habari kwanza ni mpya, alafu isitoshe ni kijana ambaye maskini kanapambana. Kwa kweli Aslay anapambana. Tuzo za Tanzania za nje zilikuwa zinastahiki msanii kama Aslay kwenda kushindanishwa na tuzo zilizoko nje na ashinda na akashinda, kwa sababu uwezo wa Aslay kushinda nao na nguvu za Aslay kwenda kushinda nao na ngoma zake zenyewe binafsi zinaruhusu Aslay kuweza kushinda zile tuzo au kwenda kuchukua zile tuzo. Sasa Watanzania, mashabiki wa Aslay, tunachotakiwa sisi ni kuweza kumsupport Aslay, ni kuweza kumwombea Mungu Aslay, ni kuweza kupambana ili Aslay mziki wake ufike mbali. Tusiwe kila siku ni watu wa kusikiliza tu nyimbo tukazipotezea, hapana. Tuzisikize, na Aslay mwenyewe huko aliko nampa ushauri kama ananisikia, apambane, akazane mdogo wangu, game ni hili hili, mziki ni huu huu, tunachotakiwa ni yeye apambane ili aweze kufika mbali kimziki. Asante.